Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 25, siku ya Jumatatu. Mada ya leo inasema maneno ya uzima wa milele. Soma Yohana sura ya 6 aya 61 hadi 68. Wakati Bwana Yesu alipowauliza wanafunzi wake kama nao wangemwacha, jibu la Petro lilikuwa la maana gani? Maneno ya Petro kuhusu uzima wa milele yanagusa mada inayoonekana kote katika Injili ya Yohana. Mkusanyiko wa virai kuhusu uzima wa milele unaonekana kwenye Yohana 6 katika muktadha wa kulisha watu 5,000. Yohana sura ya 6 27, 40, 47, 54 na 58. Bwana Yesu anasema kwamba yeye ni mkate wa uzima, Yohana sura ya 6 ya 35, akimaanisha kwamba maisha yake, kifo chake na ufufuo wake ni chimbuko la uzima wa milele. Kirai uzima wa milele au kirai chenye kulingana na hicho kwa maana kinaonekana kama mara 17 katika Injili ya Yohana. Msemo huu hauhusu kuwepo kwa roho au kuwa sehemu ya nafsi ya milele au kuwa katika dhana nyingine fulani ya kuwa katika nusu kaputi au katika anga. Badala yake, msemo huu unahusu nguvu ile inayotoa uhai, inayoleta wokovu na maana kwa kuwepo kwetu sasa na kwa maisha yasiyo na ukomo Bwana wetu atakaporejea. Kama vile Bwana Yesu alivyoweza kuwa mwili, vivyo hivyo ufufuo ambao yeye anauzungumzia unatokea katika muda na nafasi katika mwili wa kibinadamu. Huo ni ufufuo kutoka kwa wafu, kufanywa upya kwa maisha ambayo tuliwahi kuwa nayo katika Edeni. Je, tunapokeaje uzima wa milele? Yohana sura ya 3 aya 16 na aya 15, Yohana sura ya 5 aya 24, Yohana sura ya 6 aya 40 na 47, Yohana sura ya 8 aya 31, Yohana 12 aya 46 na Yohana 20 aya 31. Kwa imani tu tunaamini kwamba Yesu Kristo alikuja kuishi na kufa kwa niaba yetu. Imani hii inatujia kama karama, lakini kwa kudhamiria sharti tuchague kujisalimisha sisi wenyewe kwa Yesu, kutubu na kudai damu yake kwa ajili ya msamaha na utakaso wa dhambi. Wakati Bwana Yesu alipomuuliza Petro ikiwa yeye pia ataondoka, jibu la Petro, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Yohana sura ya 6 aya 68. Hilo lilitoa ufupisho wa maana ya wokovu na jinsi ya kuupata. Hautokani na falsafa, historia au sayansi, masomo ya kibinadamu. Unatoka kwa Yesu ambaye ndani yake mwenyewe anao uzima wa milele. Anautoa kwa uhuru kwa wote ambao wanapomwitikia Roho Mtakatifu wataukubali. Ahadi ya kuwa na uzima wa milele inaathirije jinsi tunavyoyatazama maisha yetu ya hapa yasiyodumu? Inapasa iathirije namna tunavyoyaangalia? Hii ni Novemba 25, mada ikisema maneno ya uzima wa milele. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu iwe nawe sasa na hata milele. Amina.